Huduma ya Taifa ya Polisi imeanzisha uchunguzi wa tukio la mwanamke aliyepoteza ujauzito wa miezi 7 akiwa amezuiliwa katika seli ya kituo cha polisi huko Nyandarua.
Tukio hili
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nyandarua Stella Cherono alifanya ziara kwenye kituo cha polisi cha Rwanyambo kufuatia tukio hilo ambalo limewaacha wengi kwa hofu wakitaka kupata majibu.
Tukio hilo lilisababisha ghadhabu miongoni mwa wananchi huku wakazi wa Rwanyambo wakishiriki maandamano.
Huyo mwanamke alituambia alikuwa anaitana ili afunguliwe, mbali wa kumfungulia akajifungua peke yake na mtoto akafariki.
Waandamanaji walivamia kituo cha polisi cha Rwanyambo wakitaka haki kwa mwanamke huyo aliyekuwa amezuiliwa na uwajibikaji kutoka kwa maafisa waliohusika. Kufuatia lalama za umma, huduma ya kitaifa ya polisi imemsimamisha kazi OCS wa kituo hicho. Kulingana na Stella Cherono, kamanda wa polisi Nyandarua, hatua hiyo inalenga kuhakikisha uchunguzi usioegemea upande wowote.
Ni nini ilitendeka kiwango ifike hali ambapo a sister can miscarriage in police custody. We invited even all the other bodies, oversight bodies, wakuje pia na wafanye investigation because we want it to be fair, we want it to be just, we want justice to prevail for our sister, nani, our sister Wangari.
Maria Mbo nikiripotia Darubini Wikendi.